Are you ready? Mtumishi wa Bwana.
Yeah.
B.enT alive.
Yeah. Tough times never last, but tough people do. Yes, makamanda namba moja. Yeah, makamanda wa Yesu. Here we go. Mungu aliumba wanyama na wanadamu pia, akatuweka tuishi pamoja katika hii dunia, lakini sisi wanadamu akatupendelea kwa kutupa akili, utashi na utawala pia, lengo tumwabudu kwa moyo na kumsifia, ila shetani akatudanganya tukamkosea. Mungu akatutafuta tukawa tunamkimbia, bali sauti yake tukawa tunaisikia. Akaanza kutuita kwa vinywa vya manabii, shetani akatupotosha tukakosa utii. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa mwanaye akafa kifo cha aibu, ili mimi na wewe tuweze pata wokovu. Ndio maana Isaya akasema, kwa kupigwa kwake Kristo sisi tumepona, ya kale yamepita, sasa tu viumbe vipya. Yohana akaandika katika zake nyaraka, tazama ni pendo gani hili alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana na sio watumwa tena. Yeah.
Oh yeah.
Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Jama, kina baba njoo, kina mama njoo, wakati umeshafika, chukua hatua, chomoka sasa.
Kina mama njoo.
Yeah. Huh. Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Jama, kina baba njoo, kina mama njoo, wakati umeshafika, chukua hatua, chomoka sasa. Yeah. Wokovu silele mama, wokovu kuganga mala, kujikana, kujitwika msalaba, kumfata Bwana, kutazama yajayo, kusahau yaliyopita. Ulipotenda kwa ujinga, usirudie makosa, kwa maana Roho Bwana atakupa roho maarifa. Akili inapogota, huyu Roho atakuvusha kwa neno ama kwa tendo. Vyote tufanye kwa Bwana, tusifanye sababu kuna watu wanaotazama, ingawa siri barua tunatakiwa kusomwa. Kondoo kati ya mbwa mwitu, Kristo ametutuma tukomboe wakati na tuenende kwa hekima, tusijivunie akili. Biblia imeshasema Mithali 3:5, ukipata muda soma. Na shangaa kila kukicha makanisa yanavunjika, wakweli wanapungua, waongo wanaongezeka, wanaoishi utaua ndani ya Kristo wanaudhiwa, wabaya na wadanganywa wanazidi na kuendelea kwenye uovu kwa kidanganya na kudanganyika, wapotea sababu ya kutojua maandiko. Ufalme wa Mungu hautafutwi kwa macho, sababu hicho ni kitu kilichoko ndani yako. Yeah. Tutapataje kupona tusipojali wokovu jamaa?
Wakina mama njoo.
Wakati umeshafika, chukua hatua, chomoka sasa.
Kina baba njoo. Wakina mama njoo.
Tutapataje kupona tusipojali wokovu jamaa?
Kina baba njoo. Wakina mama njoo.
Wakati umeshafika, chukua hatua, chomoka sasa.
Wakina baba njoo. Wakina mama njoo. Yeah.
Waabudu halisi, waabudu katika roho na kweli, pasipo kujali hali wala njaa kali. Ila zamani hizi wengi wanaofuata mwili hawataki injili kweli, wanataka utabiri. Ukihubiri Kiswahili wanaona kama unacheza, eti wanabarikiwa ukihubiri Kiingereza. Mwana Masanja mzaliwa wa Shinyanga atajiita aposto fulani toka Uganda. Mwisho wa injili yake lazima utapanda mbegu na utachukia mchezo. Mbegu isipoleta chukizo la uharibifu limekaa patakatifu. Ndo maana hata shoga anataka kuwa askofu. Wanatumia maandiko kuhalalisha uchafu kwa kuabudu sanamu na kuwaombea wafu. Nyinyi wacheni wafu wawazike wafu wao. Mwisho umekaribia, dalili zinaonyesha. Mtakatifu na uzidi kujitakasa, uwe moto mabaridi, vuguvugu tatapikwa. Kina baba njoo, kina mama njoo, kina baba njoo, Tutapataje kupona tusipojali wokovu jamaa?
Kina baba njoo. Kina mama njoo. Kina baba njoo. Kina mama njoo. Kina baba njoo. Kina mama njoo.
Wakati umeshafika, chukua hatua, chomoka sasa.
Kina baba njoo. Kina mama njoo.
Tutapataje kupona tusipojali wokovu jamaa?
Kwa pamoja. Kina baba njoo. Kina mama njoo.
Wakati umeshafika, chukua hatua, chomoka sasa.
Kina baba njoo. Kina mama njoo.
Yeah, tough time never last. Yeah, Apostle Bashando.
Yeah, this is B.enT.
Wajifagilia mapema, mimi sijifagilia wala nini.
Yeah.
Akina mama njoo, kina mama njoo.